Hapa siku ya leo tukiwa tunatamatisha safari yetu na GSM Foundation ambayo inawahusu vijana waliokuwa wanatafutwa kwa ajili ya kupata udhamini kupitia GSM Foundation na Yanga Soccer School. Kwa hiyo awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru sana wazazi kwa jitihada kubwa mlizozifanya za kuhakikisha watoto wenu wanatimiza hatua ya kwanza ya wao kuwa scouted na kuingia kwenye wale watoto 30. Tujipigie makofi wa kina mama na kina baba ambao wameambatana na watoto. Lakini pia niwapongeze watoto 30 ambao wamechaguliwa na leo wako hapa mbele yetu, tukiwa tunatamatisha hatua ya kwanza ya kuwapata watoto hawa na kuingia sasa kwenye masomo rasmi. Kwa hiyo hii ni opportunity kubwa, tuwapigie makofi watoto hawa ambao wamevuka kwenye hizi hatua. Yanga Soccer School ni program maalum kabisa ambayo ilikuwa designed na club ya Young Africans kuhakikisha inatoa fursa kwa watoto wetu kujifunza kucheza mpira katika umri mdogo. Na mkiangalia hizi nyuso hapa zinaonyesha wazi hawa ni watoto wadogo. Tunakubali kwamba taifa letu lenye wakazi zaidi ya milioni 61, tunakubali Tanzania mchezo wake wa kwanza ambao unapendwa na watu wengi ni football, na tunakubali taifa letu lina population ya almost asilimia 60 mpaka 70 ya vijana. Kwa kama taifa hili lina vijana wengi zaidi na mchezo wake wa kwanza ni football, basi tuna kila sababu ya kusupport mchezo. Na wakati tunausupport mchezo, tunajifunza kupata taaluma katika umri mdogo, ndiyo sababu ya improvement ya quality ya watoto hawa. Kwa hiyo Young Africans ilikuja na hiyo dhamira kwa kuzingatia hayo ambayo nimeyataja. Kwa kusema hivyo, ni mradi sahihi kwenye taifa sahihi, na mradi huu tutahakikisha unasimama na unakwenda mbali zaidi na kuhakikisha tunapata wachezaji bora ambao wameandaliwa kiufundi, kiafya, kinidhamu, lakini pia kwa kipekee kabisa kupata platform ya kucheza kwenye club kubwa, na wakati huo pia tukiwa tunaandalia program mbalimbali za wao kuweza kuonyesha kipaji chao ndani ya nchi pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga Soccer School dhamira yake ndiyo hiyo, na tutahakikisha tunafikia malengo. Lakini pia tumetoa fursa ya wazazi pia ambao watoto wao hawajapata nafasi ya kupata udhamini, na wao pia kuwaleta watoto wao kwa ajili ya kujifunza. Kutakuwa kuna gharama kidogo ambayo wanatakiwa ilipe, lakini dhamira ni kubwa kuhakikisha tunatoa fursa kwa wazazi wengi ambao watakuwa wanatamani watoto wao wapate elimu hii. Muda sio punde tutaanza kutafuta watoto wa kujiunga na programu hii katika maeneo nje ya kituo hiki ambacho tunacho. Tunatarajia kufungua kituo kama hiki maeneo ya Kigamboni kwa ajili ya kutoa fursa ya wazazi na watoto waliokuwa maeneo ya Kigamboni. Lakini tunatarajia pia kufungua kituo kingine upande wa Mbezi ili kutoa fursa kwa wakazi wa Mbezi na maeneo ya jirani pia waweze kuleta watoto wao. Unajua Dar es Salaam kuna changamoto ya usafiri na program za watoto za shule. Kwa hiyo wale ambao wamekosa nafasi ya watoto wao kuchaguliwa wasikate tamaa, wanayo nafasi ya kuwaleta watoto wao na wakajifunza kwa kulipia gharama ndogo. Kwa hiyo niwakaribishe wazazi, walezi waweze kuwaleta watoto wao kwenye Yanga Soccer School, na ni program ambayo itakuwa inaendelea kila siku kuwapika watoto hawa na baadaye kupata kizazi chenye professional footballers ambao wana misingi ya kuwa wachezaji. Nikirudi kwenye programu hii, nichukue fursa hii pia kuwashukuru GSM Foundation kwa udhamini huu wa watoto hawa 30 ambao watasomeshwa kwa kipindi cha mwaka mmoja, na wakati tunafanya hivyo tunatoa pia fursa ya watoto wengine kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao kwenye majukwaa ya ndani ya nchi wakishiriki mashindano mbalimbali, lakini pia mashindano nje ya nchi ya Tanzania ambayo tutayatangaza hivi punde tutakapokuwa tayari baada ya usajili kukamilika. Kwenu vijana, hii ni nafasi ya kipekee kabisa. Katika watoto 800 na kitu ambao walijiunga, kupata watoto 30 haikuwa kazi rahisi, na nyie mmefanikiwa. Kwa hiyo ni wakati wenu kuhakikisha mnatumia ubora wa mafunzo yaliyokuwa hapa ili kuweza kuimprove. Na kwenu wazazi, ni jukumu lenu kuhakikisha mnawasupport watoto hawa ili waweze kufikia ndoto zao, lakini pia ndoto zenu kama wazazi. Tunawatakia kila la kheri.
Katika majukumu yenu mapya ya Yanga Soccer School na mafunzo yake kupitia udhamini wa GSM Foundation. Lakini pia niwatakie kila laheri watendaji wa programu hii na niwapongeze kwa kazi nzuri wanayofanya. Mwisho niwashukuru wanahabari kwa kujumuika nasi siku ya leo, na baada ya hapo sasa tuko tayari kwa ajili ya hatua zinazofuata. Asanteni sana.